Muda. Tutaona ni kwa nini zingine zilichukua muda na zingine pia zikafanyika hapo hapo. Tutaongozwa na neno katika kitabu cha Jeremiah chapter 1. Nataka tu tulisome. Kutoka hapo nitaelezea zaidi in details, na kwa sababu tuko na mwezi huu mzima, naamini ya kwamba tutakuwa na wakati mzuri wa kulifafanua neno la Mungu. Jeremiah chapter 1 verse number 11 and 12. Hiyo ndio itatuongoza mwezi huu. It is our theme, na pia kwa flyers tuliweza kutuma kwa mtandao. That is our leading scripture. Jeremiah chapter 1 verse 11 and 12. That is the word of God. Hebu tutupe na Kiswahili ili tuweze kuongea mambo kadhaa. Just give us in Swahili version. Na kuna maneno mengine ya Kiingereza hapa kutranslate kwa Kiswahili sometimes inakuwa ngumu. Neno la Yawe lilinifikia kusema hivi, Yeremia, unaona nini? Nami nikasema, ninaona tawi la mti wa uangalivu ambao maua yake yamekwisha kuchanua. 12. Yawe akaniambia, umeona vizuri, kwa maana nitakuwa na uangalifu kusudi maneno yangu yapate kutimia. Tupe Kiingereza, give us English version. Kuna version zingine za Kiswahili zinaongea kuhusu mlonzi, mti wa mlonzi. Give us English version of the same. The word of the Lord came to me. What do you see, Jeremiah? I see the branch of an almond tree, I replied. Verse 12. The Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Bwana alibariki neno lake. Jioni ya leo, as we want to rise from vision to victory. Hii ni maono moja ambayo mtumishi wa Mungu wa Jeremiah alionyeshwa. Na wacha tu ni define what vision is. Kuna a lot of definitions na matamko mengi ya maono ni nini. Hata wewe mwenyewe najua unajua kudefine what vision is. But vision tunaweza sema ya kwamba vision is a clear and compelling picture of a designed future that an individual aim to achieve. That's a very simple definition. It is a clear and compelling picture. Ni picha ambayo inaonekana katika ulimwengu wa kiroho ambao inaonyesha maisha ya baadaye vile itakavyokuwa, either ikuwe ni yako binafsi ama ikuwe ni ya kanisa ama ikuwe ni ya nchi ama ikuwe ni ya watu fulani ama kampuni. It is a compelling picture of a designed future that an individual aim to achieve. Hiyo sasa ni general vision definition. Lakini kuna biblical vision. Biblical vision is a God-given revelation of his purpose and direction for an individual. A God-given revelation of his purpose and direction for an individual or a community. It is rooted in scripture and guided by the Holy Spirit to accomplish his will. Sasa kuna definition general ya maono, a clear and compelling picture of an individual concerning your future. Lakini tunapoingia katika biblical vision definition, it is a God-given revelation. Can I hear a better amen? God-given? Can you say God-given revelation? Ni maono ama ufunuo ambao umetokana na Mungu mwenyewe. Na sasa hii inampa mtu direction katika maisha. Kwa sababu vision ambayo imetokana na Mungu inakuonyeshaga kule utakuwa na kule utamalizia. Si useme amen. Kila utakapokuwa, maybe ukizeeka, maybe for a time given by God, this is where you'll be. Can I hear better amen? Hapa ndipo utamalizia. Kama labda wewe ni msichana, Mungu anakuonyesha maono ya familia yako na kule utakaa. Semeni amen.
Kama wewe ni mzee, Mungu anakuonyesha kule utamalizia. Kama wewe ni pastor, anakuonyesha hautamalizia tu hapa kwa kanisa dogo, labda utamalizia kwa kanisa kubwa, ama mwito wako utaanza hapa uishie mahali fulani. It is a God given revelation. Can I get a better amen? Hiyo ndio maono. Na ili maono iweze kutumia ama kutimia katika maisha, there is my part as a man and there is God's part. Kwa sababu mtu anaweza ambiwa ya kwamba na Mungu, hivi ndivyo nataka uende, kwa sababu maono humpa mtu direction. Hata unapotembea katika maisha haya haustuki, kwa sababu you have confirmation from God ya kwamba hapa ndipo utakapomalizia. Siseme better amen. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Nataka kuweka foundation kwa sababu hii neno tutakimbia nalo mwezi huu, na hata ikiwezekana Mungu akitujalia hata labda mwezi mwingine kama hatutakuwa tumemaliza, because I have a lot of things to share concerning vision, God given revelation. Na kuna maono mengi tumepewa na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia hata unabii. Haleluya! Mungu anaweza tumia hata nabii kukuambia vile utakuwa na kukuambia vile Mungu anakusudia katika maisha yako. Anaweza kukutumia wewe kwa ndoto na maono akuambie vile utakavyokuwa. Praise the name of the Lord. Bora tu ikuwe ni ya God given revelation ambayo inaambatana na maandiko, ambao is rooted in scripture and guided by the Holy Spirit to accomplish his will. Na katika Biblia kuna watu wengi walipewa maono na ndoto za maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunamuona mtumishi wa Mungu Jeremiah. This is a good scripture ambayo inatuonyesha kuhusu maono na ndoto za mtu. Na anaambiwa maneno, rudi katika hiyo maandiko. Jeremiah chapter 1 verse 11. The word of the Lord came to me. What do you see? Hallelujah. What? Kwa hivyo kuna kitu alikuwa anaonyeshwa na kuna kitu alikuwa anaona. Siseme amen. Ni Mungu anamuuliza Jeremiah, what do you see? Amen. Now, as we rise from vision to victory, kuna vitu Mungu anaweza kukuuliza na unajua ni Mungu amemuonyesha, lakini anataka aconfirm kama kile Jeremiah ameonyeshwa na Mungu, hicho ndicho anachokiona. Kwa sababu Mungu anaweza kukuonyesha kitu na wewe ukose kuiona. Si useme amen. Mungu anaweza kukuonyesha kitu, a picture of what he wants you to become, na wewe usione, kwa sababu macho ya roho na macho ya mwili ni vitu mbili tofauti. Si useme amen. Na that's why God is emphasizing, what do you see, Jeremiah? Isiwe kila na kuonyesha ama kila mimi nataka uone, si hicho unachokiona. Hallelujah. Nipungieni mkono kama tuko pamoja. So God is asking Jeremiah, what do you see? Na yeye anasema, I see the branch of an almond tree. I replied. Verse 12. The Lord said to me, you have seen well. Biblia zingine zinasema you have seen well, zingine correctly. Kwa sababu nini? For I am watching to see that my word is fulfilled. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia naona mti wa mlozi. Na Mungu anamwambia Jeremiah, umeona vizuri? Haukuona vibaya, hivyo umeona ndivyo inafaa. Kwa sababu kila nimekuonyesha nataka uone ndio hicho. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu umeona vyema, mimi naliangalia neno langu niweze kulitimiza. This is one of the prophecy in the Bible ambayo ilitimika haraka sana. Praise the Lord. This is all about Jeremiah's call. Hii ilikuwa tu inahusika sana na mwito wa Jeremiah.
Na Mungu anasema naharakisha neno langu niweze kulitimiza. Other versions zinasema hivyo. Naharakisha neno langu niweze kulitimiza, kwa sababu vile umeona hivyo ndivyo inafaa. Umeona vizuri, kwa sababu maono lazima uone. Haleluya. Maono lazima, kama ni maono lazima uone, kama ni ndoto lazima uote, kama ni sauti lazima usikie. Haleluya. Sasa hizo ndio njia zile Mungu anatumia to communicate with us. In the book of Job, Biblia inasema ya kwamba Mungu hunena nasi katika ndoto za usiku na maono ya mchana, na wengine tusielewe ya kwamba ni Mungu ametunenea. Kuna mambo mengi Mungu ametunenea katika maono yetu na ndoto, lakini mara nyingi tunapuuza ama tunakosa kuona vizuri kama vile Mungu ametuonyesha, ama kama tutaona vizuri tunakosa kufuatilia neno la Mungu kama vile amesema, kwa sababu kuna pati ya mtu na kuna pati ya Mungu ili Mungu atimize ndoto na maono zetu. Siseme amen. This is a very interesting topic we can share this month because it touches our personal life. Bwana asifiwe. It touches our personal faith. That's why last month tumeongea sana kuhusu faith, kwa sababu pia maono ili itimie inatakaga imani. That's why nimesema there is your part and God's part. Na Mungu unajua at his character or his nature, he cannot fail. Praise the name of the Lord. Tulisema three nature of God. He cannot fail, he cannot change, and he cannot lie. Amen. He cannot fail, he cannot change, and he cannot lie. That is the nature of God. So, why do some visions and dreams and prophecy in our lives take too long to manifest? Hiyo ndio swali tunataka tujiulize. Kwa nini ndoto zetu za maisha na maono na unabii ambao labda ungetimia wakati mrefu uliopita, kwa nini imechukua muda mrefu kutimia? Then it should be our part, because on God's part he cannot fail, he cannot change, and he cannot lie. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Now, as we come to the close, before we come to the close of the fellowship today, I'm just laying the foundation. Najua pia sana ni siku ya vijana, lakini tutasukuma hii mpaka mwisho, na ninakuhakikishia at the end of this month kuna mambo itakuwa imefanyika hapa katika jina la Yesu. Si useme amen. Because we want to rise from vision to victory. Can you say vision to victory? Can you say vision to victory? Maono ina process. Na maono kuna barabara ambayo inatimia ili ifike katika ushindi. Na there is your part as an individual, because God's part, he cannot fail, he cannot change, and he cannot lie. Sasa anamwambia Jeremiah, umeona vizuri? Umeona vizuri. Hivyo ndivyo nilitamani uone, kwa sababu hivyo ndivyo nilikuletea hiyo picha katika ulimwengu wa kiroho. Alikuwa anataka kujua kama Jeremiah on his part, hivyo ndivyo ameona. Na anamwambia umeona vizuri. Kwa sababu ya nini? Naliangalia neno langu niweze kulitimiza, ama naliharakisha neno langu niweze kulitimiza. Sema amen. Almond branch. Nimefanya utafiti kidogo kuhusu those two verses, na ningetaka pia hata wewe unisaidie uende tu, go and do your own research concerning these two verses. Now, almond tree, ama huu mti unaitwa wa mlonzi, was known as one of the first trees to bloom in late winter, symbolizing alertness and the nearness of spring. Huu mti ambao Jeremiah anasema ameuona na Mungu ameuonyesha, ulikuwa ni mti ambao wakati wake ukionekana umechomoza, unamaanisha ni wakati wa baridi kama sasa wa June, Praise the name of the Lord. Late winter, and it symbolized alertness and the nearness of spring. Spring, it is a time of rain. Can I get a better amen? So huu mti wakati Jeremiah anaambiwa ya kwamba ameuona, unaonyesha ya kwamba wakati wa baridi umefika na wakati wa mvua uko karibu sana. Si useme amen. So ni kumaanisha there is connection between nature and what we see. Do I say that again? There is connection between nature and what we see. And God can connect nature and what we see ili tuweze kuinterpret wakati wa mvua ndio huu, ama wakati wa jua ndio huu, ama wakati wa kupanda ndio huu, ama wakati wa masika ndio huu. Because seasons are controlled by God. Si useme amen. God controls season. So kama ana control season, anaweza tumia nature kutuambia what is happening. Si useme amen. Si useme amen. Kama mti huu ambao unaitwa mlozi ukionekana tu in Israel, inaonyesha ya kwamba wakati wa baridi ndio huu na wakati wa mvua umekaribia. Si useme amen. And that's why God uses nature to communicate to us. Na unajua Mungu hatatumia kitu hatujui kutunenea, either katika ndoto ama katika maono. Si useme amen. Hii ndio topic watu wengi they are very interested in. Hata wale wanahamia kwa manabii wanataka kutabiriwa kuhusu maisha yao. I wish wangekuja hapa leo wasikie hii injili ambayo haijachanganywa na maji. Si useme amen. Kwa sababu huko wanakuwa diverted katika ukweli na neno la Mungu. Lakini now in this time I'll be very careful to speak the word of God the way it is supposed to be. Kwa sababu everything we need in life iko katika neno la Mungu. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. So an almond tree, huu mti wa ulozi, ilikuwa inajulikana first trees, mti wa kwanza kuchanuka haraka wakati wa baridi uko late winter, na ilikuwa ina symbolize alertness and the nearness of spring. Wakati mvua inakaribia watu hufanya nini? Wacha niulize swali. Wakati mvua inakaribia watu hufanya nini kule kijijini? Simuniambie kwa haraka. What do people do? Wana prepare mashamba. Nimekuwa kule ushago siku kama tatu na mahindi iko this size somewhere around. Na nimeishi kijijini many, many years. Kwa hivyo wakati tunakaribia mwezi wa nne, tunajua mwezi wa nne, wa tatu, kutoka mwezi wa tatu huko we can expect rain. So people start planting and preparing their land as early from January. Can I hear amen? Kutoka January unapata watu wako shambani, ni kulima wanalima mashamba yao, wanaitayarisha vizuri January, February na March mwanzo, kwa sababu anytime from March, mid March mvua inaweza anguka. Si useme amen. Sasa huu mti wa mlozi wakati unaanza kuchanuka, it is one of the first sign ya kwamba wakati wa winter umekaribia na wakati wa spring. I tend to believe wakati wa spring ni wakati wa mvua ndio huo. Si useme amen. Na Jeremiah anaonyeshwa a very good connection. Mti wa mlozi ambao in Israel it is natural. Watu wote wakiona huu mti wanaelewa what time we are in. Si useme amen. Wanajua wakati huu ni mgani tulio ndani yake. Kwa hivyo Jeremiah wakati anaona mti wa mlozi na anaulizwa na Mungu, umeona nini? Anasema nimeona mti wa mlozi. Anaambiwa umeona vizuri, kwa sababu nami naharakisha neno langu niweze. Si Useme amen. Kwa sababu katika mind ya Jeremiah, wakati tu aliona almond tree, it registered in his heart, in his mind, what is happening. Kwa sababu huu mti ni mti wa kuharakisha wakati wa winter na wakati wa mvua uko karibu, kwa hivyo inafuatana haraka. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba huu unabii si unabii wa kukaa. Si useme amen. Ni unabii wa kufanyika haraka. Si useme amen. It is as a vision, it is a prophecy that is quick to happen. Na Mungu anasema nami naliangalia neno langu niweze kulitimiza. Kama vile mti wa mlonzi unapochipuka unaonekana kwa muda ya kwamba anytime wakati wa winter ndio huo, and then anytime mvua inaweza nyesha. Sasa Mungu anasema nami naharakisha neno langu niweze kulitimiza kama vile umeona mti wa mlonzi. Bwana amekuwa akininenea mambo kadhaa. Wakati nilikuwa namuuliza tutaongea nini mwezi huu, what kind of message, Lord, would you like us to share with your people in the month of June? Bwana Yesu asifiwe. Akanipa kuhusu maono na nikaomba Mungu anisaidie. What kind of vision is this? Nikaenda kwa Biblia, nikaangalia maono, all the scriptures in the Old Testament, in the New Testament ambazo zinaongea kuhusu maono. Lakini nikasikia bado sijatosheka kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa na deposit katika maisha yangu. Na wakati Mungu alinipa hili neno, I was very much at rest. Nikasikia amani katika moyo wangu. Vision to victory. Can I hear amen? Sasa swali langu ni, kwa sababu leo I'm laying the foundation. Najua hata kesho Mungu akitujalia tuko na siku mbili za maombi. Tutakuja tu na tutaendelea tu mwezi huu kuangalia kuhusu these visions and prophecy ambao Mungu amenena. Zingine alinena kitambo, lakini maybe we failed in our part to comply so that the word of God may be fulfilled. Kwa sababu lolote Mungu amenena atalitimiza. Si useme amen. Kama ni neno ama ni unabii ama ni maono, imetoka kwa kinywa cha Mungu. Hakunena tu afurahisha watu, hakunena tu atufanye excited. Hapana, alinena kwa kusudi. Praise the name of the Lord. Na atatimiza kwa sababu yeye hawezi danganya. Sasa katika maisha yetu tunapo lay foundation today, si labda kuna miti mingi ya milonzi tumeona katika ndoto zetu na maono. Na huu mti ukionekana kwa ndoto katika ulimwengu wa roho unamaanisha ni vitu vya haraka. Sema vitu vya haraka. Kwa sababu almond tree symbolizes speeding vision. Prophecy ambao will not take longer. It is very short prophecy ya kwamba itakuwa fulfilled. Hii si kama ile ya Yesu ilitabiriwa ikakaa miaka 700 na bado ilikuwa ni unabii. Si useme amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Unabii wa Yesu, Isaia anaona inakaa miaka 700 na bado kwa sababu ni Mungu na hawezi danganya, ilitimia. Siseme amen? Lakini sisi kama ni Mungu ametunenea, hatuna miaka mingi ya kuishi. Sema amen. It is only 100 years. Is it true? That is the lifespan of a man today. Sasa sisi tutagojea, kwa sababu kama Mungu amesema ni on our behalf na atatimiza katika uhai wetu, then should we wait for 100 years? No. Hallelujah. Bwana amenihimiza sana kuhusu hili neno. Kuna maunabii nyingi amenena na maono mengi ametupea ambayo inafanana na huu mti wa mlozi ya kutimizwa haraka. Na hiyo ndio tutaombea wakati wa mwezi huu kwa jina la Yesu. Si useme amen. Unabii wote na maono yote Bwana ametupa, Kama ni hii ya almond tree ya winter na mvua inafuatana, ifuatane haraka katika jina la Yesu. Nimesema ifuatane haraka katika jina la Yesu. Bwana atutoe katika maono tuingie katika eneo la ushindi. We rise from vision to victory in the name of Jesus. But because God is so faithful, He is looking at His word to fulfill it, because His nature is He cannot lie, He cannot change, and He cannot fail. He is so faithful. Na anasema afadhali watu wote wa dunia wakuwe waongo, lakini yeye abaki akiwa mwaminifu. Sema amen. Kuna maono ya kukaa na kuna ingine ya kuharakisha hata katika Biblia. This is one of example, Jeremiah 1. And nimesema ya kwamba it was so much connected with his calling. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na a lot of excuse. Mimi ni mtoto, sijui kuongea, sijui nini. Nitaelezea zaidi kuhusu Jeremiah's call. Naye Mungu anamwambia, before I formed you, you was formed in your mother's womb. I knew you and I set you apart. Kwa hivyo hata kama wewe ni mtoto, nimekuchagua uwe mtumishi na manabii katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako tu pale katika utoto wao. That's why maono yao haijatimia. Mungu angetaka tutoke katika utoto tuingie katika maturity kama tunataka kukutana na maono zetu katika jina la Yesu. Kuna process because there is our part. Tuondoe mambo ya argument. Jeremiah anasema mimi ni mtoto, mimi sijui kuongea, sijui, sijakomaa. Na Mungu anamwambia wacha hata saa hii umezaliwa, hata kabla uingie katika tumbo ya mama yako nilikujua na nikakuweka kando uwe nabii. Kwa hivyo saa hii tunabishana na wewe Jeremiah, na angalia neno langu niweze kulitimiza. Na that's why alimletea ndoto na maono kuhusu mti wa mlonzi ili aweze kuwa na direct interpretation ya maono, kwa sababu mti wa mlozi kazi yake ni kuchanuka haraka, na inakuanga wakati wa winter kama wakati huu, na inafuatwa na mvua haraka. Kwa hivyo hii ni mambo inafuatana haraka haraka, si kitu ya kukaa. Si useme amen? Kuna mambo mengi Bwana ametuonyesha si ya kukaa, lakini kwa sababu ya argument na immaturity tunakosa kufika kule Mungu anataka. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hii ni mambo magumu, lakini lazima tuchiu, kwa sababu Mungu anasema we must rise from vision to victory in the month of June in the name of Jesus. I say we must rise from vision to victory in the name of Jesus. The time has come. Unabii wote na maono yote Bwana alisema kutuhusu itimie. Kama ni our fault, our delay ambayo ilifanya ikose kutimia, then we come to our self realization. Tumwambie Mungu tumetubu, sasa timiza ahadi zako kwetu. Si useme amen? Inaweza kuwa it is our side that we have failed, because God honors his word than his name. Mungu anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Can I hear amen? Almond tree, mti wa mlozi, ni mti ambao ukiona tu katika ndoto na katika nature unakuambia winter is at the peak, ni kuisha unaisha winter. Now the springtime is coming. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho na pia katika maisha yetu. Kuna miti mingi ya milozi tumeona, na unaamka asubuhi ukiwa very excited. Amen. Am I speaking to somebody? Unaamka ukiwa very excited. Oh, nimepata nyumba yangu tayari, nimepata gari yangu tayari. Mungu anakuambiaje? Huo unabii si wa kukaa.
Am I communicating with somebody? Huo unabii si? So there is your part. What part have you not done? So that the prophecy of vision ya kwamba Mungu alitaka itimie imekosa kutimia katika maisha yako na yangu. Can I get a better amen? I'm just laying the foundation. And that's why siongei sana. Nataka kulay a good foundation. Because any vision ya kwamba if it is God given, tulisema hapo juu, a God given to give us direction, a God given vision to give us direction of our future. Kwa sababu Mungu haongeagi kuhusu past, Mungu anaongeaga kuhusu maisha ya baadaye. And our God is not God of the past. He is God of the present and the future. Can I get a better amen? God is a God of present and the future. And that's why anasema, I am Jehovah Shammah. I am God who is present. Hallelujah. So he is a God of the present and the God of future. Though he is the same yesterday, today, and tomorrow and forever, he doesn't so much deal with the past. He deals with the present and the future. And that's why tunasemaga our future is in the hands of God. Maisha yetu ya baadaye iko mikononi mwa Mungu. Hatuongeagi kuhusu maisha yetu iliyopita, hapana. Tunaongeaga kuhusu maisha iliyo mbele, kwa sababu iliyo nyuma tayari Mungu amemalizana nayo. Haleluya. Na anasemaga ukiokoka ya kale yamepita, amekupa upya wa uzima, sasa wewe ni kiumbe kipya kutoka leo. So God is a God of present and the future. Even if he is a God of the same yesterday, today and forever, he doesn't so much deal all the past. Kila tu anatafanya ni kutukumbusha kile alitufanyia juzi na mwaka uliopita na miaka 10 na 20 na 50 iliyopita. Lakini hatakagi sana tuangalie mambo iliyopita. Hata anaambia Lot, do not look back. Usiangalie kwa sababu nyuma ni kifo. Angalia mbele. Na wakati Lot wife aliangalia nyuma, alifanyika jiwe la chumvi mpaka leo. And that's why kama unataka kuishi katika maisha ya winning, usiangalie sana maisha iliyopita. Unaweza angalia faithfulness ya Mungu na ushukuru, lakini deal with what is ahead of you, because that is so more important than what is behind. Can I get a better amen? Na mwezi huu tutaangalia mambo very deep concerning our personal life, our personal relationship with God, how we receive his word. Na kama you are very shallow, kuna mambo mengine hautaelewa. Kuna ndoto zingine Mungu anakuonyesha, akikuonyesha a very clear image, a very clear picture of your future life, lakini wewe unapuuza tu. Unakula ugali badala ufunge na uombe na ujitolee sadaka, ukuje uconnect na Mungu ili Mungu aharakishe baraka zako. Si useme amen? Kuna watu tumeonyeshwa kuhusu mti wa mlozi. Mti wa mlozi unasimamia mambo ya haraka haraka. Sema mambo ya haraka. Ni wakati wa winter ndio kama huu. So winter ukula mwisho, late winter, late winter, alafu tuingie spring, kwa sababu baada ya baridi ni mvua. Si hata tunasemaga baada ya baridi ni mvua. Even nature tunajua kuna msimu wa baridi, baridi ikiisha, hata tunasemaga June, wakati mwingine inaendaga ina prolong. Na by the way, wakati wa baridi umeanza, ubebe sweta na jacket na ukule vizuri. Mmenielewa? Tuko June. Hata tukiwa shuleni tulikuwa tunaimba mwezi Juni na Julai baridi imo mwilini. Nakumbukaga mwalimu wa Kiswahili alikuwa anatuibisha hiyo wimbo, Mr. Gary.
When I was in class 3 down. Bwana asifiwe. Na nilipoenda ushago nilikutana na mwalimu wangu mmoja ambaye alikuwa ananifundisha class 3. 40 years down the line. Baridi imo mwezi mgani? June. Na tunasemaga hata wazazi wetu walijua hata kama hawakuwa wamesoma. Wanasemaga hii mvua ni ya kumaliza nini? Simunijibu, hii mvua ni ya kumaliza nini? They knew ya kwamba wakati wa msimu wa baridi ukiwa mrefu, kuna wakati mvua inakuja kuondoa baridi, na mvua ikinyesha mara hiyo unapata msimu umebadilika. Na hizi katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo imebadilika katika hii kanisa. I am persuaded by the same spirit. Our season has changed. I say our season has changed. Unajua maneno ya mdomo iko na nguvu. Maneno ina. Can you raise your hand? Mkono wako wa kulia sema, my season has changed. I'm rising from vision to victory. In the name of Jesus. Kwa sababu saa yangu ilikuisha inaisha. I just want to challenge you and to let you know, si maono yote inaachiliwa Mungu atimize. There is your part and my part. Kama Jeremiah angeendelea tu kunungunika aseme mimi ni mtoto, mimi sijui kuongea, Mungu anamwambia hapana, hiyo unaongea yote ni nonsense. Hata wakati ulizaliwa, kabla uzaliwe, hata kabla babako na mamako wakutane, nilikujua na nikajua Jeremiah atazaliwa na nikakuweka kando kwa sababu ya utumishi wangu. Sasa hiyo nimekuonyesha katika ndoto. It was just a confirmation kwako uweze kuelewa hivyo. Umeona vizuri. Nami nimetumwa jioni ya leo tunapoenda nyumbani, kile uliona, uliona vizuri. Nimesema kile uliona, uliona vizuri. Kama ni Mungu alikupa hiyo maono, uliona vizuri. Kama ni ndoto, uliona vizuri. Na ulipoamuka, kuna kitu ulifanya wakati Mungu alikuonyesha hiyo maono, wakati uliota hiyo ndoto. What did you do? What was your reaction? What part did you play? Because you played a part in your role as a man, either to speed your vision or to slow it. Can I get a better amen? Unachangia either kuisukuma kabisa, winter ifike na mvua inyeshe, ama kuisimamisha ikuwe dormant. Ipungieni mkono katika jina la Yesu. Now, just as the almond tree is early to bloom, so God is watching, vigilant and active, to bring his word to fulfillment. Kama vile mti wa mlozi unachanuka haraka, ati hivyo ndivyo Mungu anaangalia neno lake aitimize kwa haraka sana na kwa upesi. Kuna mambo Mungu anataka kutimiza katika maisha yetu. Nimesema kuna mambo Mungu anataka kutimiza katika maisha yetu, lakini our part is weak. Can I hear amen? Na hii ni message ningetamani kila mtu asikie, kwa sababu Bwana ameninenea kwa ukubwa sana kuhusu hii message. And I've taken a lot of time. Hata nikiwa kule ushago, I was a bit tempted to preach this, lakini Roho akanibadilishia, kwa sababu sikuwa nataka kuipasulia huko, kwa sababu si yao, ni yenyu. Sema amen. And I preached another message, and they were very much blessed on last Sunday. And I thank God. Kwa sababu Mungu alikuwa amepreserve hii neno. Nilikuwa tu nasikia ikiniwashawasha. Hata Sunday, towards Sunday morning, Mungu aliniamsha saa 9 ya usiku, sasa towards Sunday morning. Na nikaanza kufikiria mambo mengi deep within my heart.
Na nikakuwa tempted ama ubadilishe ule ujumbe. Hapana. Praise the name of the Lord. Bwana ametumana ujumbe huu kwa ajili yetu. Na baada ya hii tukishika hili neno la unabii na maono, kuna mambo itabadilika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Si useme amen. Divine vigilance and faithfulness. God assures Jeremiah that his words are not idle. Maneno yale yametoka kwa kinywa cha Mungu si ya bure. He watches attentively to ensure their fulfillment. Bwana anaangalia neno hilo sana kwa nguvu na kwa umakini aweze kulitimiza. Na kama kuna neno Mungu ashainena kuhusu maisha yako, it is a wake up call today. I say it is a wake up call today. Tuamke katika usingizi, tukumbuke ahadi zote Mungu ametuahidia, either kwa hii kanisa ama individually. Na najua mwezi huu kuna mambo itafanyika. Nimesema kuna mambo itaanza kufanyika. Sasa tutaanza kumwambia Mungu kama ni our part ambao tumefail ili unabii wako usitimie na maono isitimie. God forgive us and give us another chance and fulfill it in the name of Jesus. Because on the God side, he cannot fail. He cannot fail. Can I hear amen? Sasa swali langu tunapoenda nyumbani, ni nini hicho ushaiona? Because God communicates through visions and dreams. God communicates to us through prophecy. Kuna labda unabii uliwekwa kwako na mchungaji ama nabii mzuri wa Mungu na akakutabiria. Did you do something about it? Kuna maono labda Mungu alikuonyesha usiku huu mwaka uliopita, miaka 10 iliyopita, na anakuambia baraka yako ni hii. Hivyo ni kuonyesha, anakuambia huu ni mti wa mlonzi. Can I hear amen? Huu ni mti wa mlonzi. Na unapandagwa tu, unablumu tu wakati wa winter, ukigojea wakati wa mvua, kuonyesha ya kwamba wakati wa mvua ndio huo, na wakati wa winter na wakati wa mvua haitaachana, itashikana kwa haraka. Si useme a better amen. Are you connecting with me? Are you connecting with me? Kama una connect sema amen. Hii ni maneno deep, na hii si ya watoto wa kiroho. Hapana, watoto wa kiroho hawezi elewa hii. Na pia watoto wa kiroho huwa wananenewa na Mungu. Hata Jeremiah akiwa mtoto mdogo ananenewa. Na anasema I am not ready for this. Siko tayari kwa hii. This is too big for me, God. I cannot swallow this ugali. It is so big in my mouth. Lakini Mungu anamwambia no, it is already measured for you to swallow. Be ready because the time has come and the time is now. Kama si hii sasa hivi, saa hii ni sasa hivi. Mungu anamwambia it is not even now, it is right now. Na anamwambia I'm watching my word to fulfill it. Kama vile mti wa mlonzi una bloom wakati wa late winter, wakati wa mvua ndio huo. Unatayarisha watu, kuambia watu sasa tayarisheni mashamba yenu kwa sababu winter ni kuisha inaisha, wakati wa mvua ndio huu. Sema amen. We are rising from vision to victory. I say we are rising from vision to victory. I say we are rising from vision to victory. In the mighty name of Jesus. But before we rise to victory, there is our part. Kwa sababu najua kwa hii kanisa hakuna mtu hana maono. Either ulinenewa na nabii ama pastor ama Mungu. Mungu unene na ndoto na Mungu unene na maono kulingana na Ayubu. Tutasoma hayo maandiko Mungu akitupa nafasi. Na wengine tusijue ya kwamba Mungu anatunenea. Unafikiria sasa, ai, huyo si mimi, huyo ni mtu mwingine Mungu amenenea. It could be maybe that should be ndoto ya pastor. Ai, that is not equal to me.
Unajiweka kiatu ya Jeremiah. Anasema that food is so big for me to swallow. Lakini Mungu anamwambia Jeremiah, this is for you. Can I get a better amen? This is, nami nimetumwa kukuambia this is for you. Ambia jirani yako, this is mine. Inua mkono wako wa kulia, sema this is mine. Na kama Mungu anasema this is yours, take it and run with it. I say take it and run with it. Because God is watching his word to fulfill it. Na kuna mambo Mungu ataharakisha kuyafanya. Nimesema kuna mambo Bwana ataharakisha. Nimesema Mungu kuna mambo ataharakisha. Tukishaelewa our season, then there are things will change in our lives. Mambo yote ili ibadilike, Mungu anaionyeshana katika physical, spiritual realm, ulimwengu wa kiroho, kabla imanifest katika ulimwengu wa sasa. And that's why Jeremiah anaonyeshwa mti wa mlozi ili ajue hiyo neno si kitu ya kukaa, ni kitu ya kuharakishwa haraka. Hakuna wakati wa kugo. Na hizi katika maisha yetu kuna mambo Mungu ataharakisha. Nimesema kuna mambo Mungu ataharakisha. Tukiondoa kucomplain na kujilinganisha na kujionyesha mbele ya watu, kwa sababu Mungu anaangaliaga roho. That's why anamwambia Jeremiah, usiargue na mimi ati wewe ni mtoto hujui kuongea. Hapana, kuna watu wengi nimeacha, na mimi nilikuchagua kabla uubike katika tumbo ya mama. Do you know kuna baraka Mungu alikutayarishia kabla ya kuumbe katika tumbo ya mama yako? Can I get a better amen? Nimesema kuna mambo Mungu alikutayarishia ukuwe nayo kabla ya kuumbika katika tumbo ya mama yako. Na kabla akuumbe alijua utapata ABCD. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Na ninataka tuingie katika season ya maombi. Tuambie Mungu kuna mambo alituahidi. Kama ni our failure, God forgive us so that we can realize our vision in Jesus name. Tusimame katika jina la Yesu. Inua mikono zako juu. Mimi sijui ni mambo gani Bwana amekuonyesha katika ndoto, katika maono, katika sauti. Inua mikono zako, mwambie Mungu, kama ni your part ambao umefail, may God forgive us, because he is looking at his word to fulfill it. Wakati wa enzi ya mlozi ndio hii. I sense in my spirit, wakati wa almond tree ndio huu. Wakati wa huu mti wa mlozi umefika, ambao hautaachana sana kuchanuka kwa mti huu, wakati wa baridi na wakati wa mvua, haitaachana. It is as close as the other. We can desire to have these blessings in our lives as far as our relationship with God is good. He can align our destiny. He can make us realize our vision, because it is Him who gives us ability to realize our vision. Baba, tunakushukuru usiku wa leo. Kuna maono mengi umetupa, kama vile ulinenea Jeremiah ya kwamba unahakikisha neno lako ili ukaweze kulitimiza. Hivyo ndivyo ilivyo. When Jeremiah knew and understood very well ya kwamba season yake ya kukutana na Mungu imefika, aliacha kunungunika, aliacha kujilinganisha, aliacha kujifananisha, aliacha kusumbuana na Mungu. He became free. He became flexible. Akasema, may your will be done